This is a historic day for the Middle East. The collapse of the Assad regime, the tyranny in Damascus offers great opportunity.
Jeshi la Lebanon na Israel yameongeza ulinzi wake katika mipaka ya nchi hizo na Syria Desemba 8, 2024 baada ya kuanguka kwa utawala wa Assad mjini Damascus uliopinduliwa na jeshi la waasi wa Syria. Rais Bashar al-Assad ambaye alitawala Syria tangu mwaka 2000 kutoka mikononi mwa baba yake Hafez Assad amepinduliwa Disemba 8, 2024 na wanamgambo wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS linaloongozwa na Abu Mohammad al-Julani. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema, "Hii ni siku ya kihistoria kwa Mashariki ya Kati. Kuanguka kwa utawala wa Assad huko Damascus ni fursa kubwa, lakini pia imejaa changamoto. Kuanguka huku ni matokeo ya majibu ya nguvu dhidi ya Hezbollah na utawala wa Assad ulioungwa mkono na Iran. Hii imefungua fursa kwa wale wanaotaka kujikomboa kutoka kwa wakandamizaji, lakini pia inamaanisha tunapaswa kuchukua hatua dhidi ya vitisho vinavyoweza kutokea. Mojawapo ni vitisho vya kuvunjika kwa makubaliano ya vikosi vya ukandamizaji yaliyoanzishwa tangu miaka ya 1970 kati ya Israel na Syria," alisema Netanyahu. Makubaliano haya yalidumu kwa zaidi ya miaka 50, lakini usiku wa jana yamevunjika na Syria iliondoka katika nafasi zao na tukalipa jeshi la Israel amri ya kuchukua nafasi hizo ili kuhakikisha hakuna nguvu ya kihasama zinazokusanyika kwenye mpaka wa Israel. Hii ni hatua ya muda ya ulinzi hadi mpango unaofuata utakapopatikana. Vilevile tumetuma ujumbe kwa wale walioko upande wa pili wa mpaka wa Syria. Kwa wale wanaotaka amani ya nchi yetu, tunafuatilia hili swala kwa umakini mkubwa. Tunataka kuanzisha uhusiano wa amani na nguvu mpya zilizoinuka Syria. Hili ndilo lengo letu. Lakini tukishindwa kufanikisha hilo, tuko tayari kufanya lolote linalohitajika ili kulinda taifa na mipaka yetu. Wakati Netanyahu akitoa kauli hiyo, Lebanon imesema itaendelea kuimarisha mipaka yake baada ya mapinduzi hayo dhidi ya Assad kufanyika. Jeshi la Lebanon limesema linazidisha uwepo wake mpakani mwa Syria baada ya serikali ya Al-Assad kuanguka na waasi kuchukua mji mkuu wa Damascus. Kwa kuzingatia maendeleo ya haraka na hali nyeti ambayo eneo imepitia, vikosi vilivyopangwa kufuatilia na kudhibiti mpaka kaskazini na mashariki vimeimarishwa sambamba na kuimarisha hatua za ufuatiliaji, jeshi lilisema katika taarifa. Jumapili, waasi wa Syria waliingia Damascus na kutangaza kuwa wamemwangusha Dharim Assad ambaye mahali alipo kwa sasa hapajulikani na baada ya kuripotiwa kukimbia nchini humo. Mwandishi wa AFP aliona magari kadhaa yakiwa yamepanga foleni kwenye kivuko kikuu cha Masnaa kinachounganisha nchi hizo mbili, huku familia za Kisiria zikirejea nyumbani zikiimba nyimbo za kusherekea kwa kumpinga Assad. Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati alisema kuwa alijadili hali katika mpaka wa Syria kupitia simu na kamanda wa jeshi Joseph Aoun pamoja na wakuu wa vikosi vya usalama. Mikati alisisitiza kuwa katika mazungumzo haya umuhimu wa kuimarisha udhibiti wa mipaka na kuiepusha Lebanon na athari za kimaendeleo yanayoendelea Syria, ofisi yake ilisema katika taarifa. Magari yalimiminika Syria baada ya kuondolewa kwa Al-Assad. Tuko hapa karibu na barabara kuu ya N5. Magari yanapita barabarani huku watu wakirudi katika nyumba zao nchini Syria kwa mara ya kwanza baada ya miaka 14. Furaha ya watu haiwezi kuelezeka. Tumewazungumzia raia hapa wanapohamisha mali zao kurudi nchini. Furaha yao inashuhudiwa kote katika maeneo ya Syria kutoka Idlib hadi Hama, Homs, Damascus na Deraa. Huu ni wakati muhimu zaidi katika historia ya mapinduzi ya Syria. Wakimbizi wa Syria huko Erbil, Iraq, wakisherehekea kuanguka kwa Al-Assad. Majukwaa na wanaharakati wa ndani kwenye mitandao ya kijamii wameachia picha zilizothibitisha na ushirika wa Sanadi la Al Jazeera zikionyesha sherehe za wakimbizi wa Syria huko Erbil katika eneo la Kurdi kaskazini mwa Iraq, wakishangilia kuanguka kwa utawala wa Al-Assad na kuimba kauli mbiu wakitoa wito wa umoja kati ya Waarabu na Wakurdi.
It's our desire, but if we do not, we'll do whatever it takes to defend the state of Israel and the border of Israel.